Mashabiki na wapenzi wa soka nchini kwa uvumilivu na usikivu wao wakati serikali kupitia idara yake ya uhamiaji ikiendelea kulifanyia kazi swala hili la utata wa makamu wa rais wa TFF. Kama tulivyofuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kwamba kumekuwepo na mijadala mingi sana kuhusiana na swala hili la utata wa uraia. Lakini idara ya uhamiaji inakiri kupokea barua kutoka kwa TFF ikiomba kupitia vielelezo mbalimbali na kujiridhisha na uraia wa Wallace John Karia. Kwa hiyo tunapenda tu kutangazia umma kwamba idara imechunguza kwa makini swala hili la uraia na kubaini kwamba ni kweli Bwana Wallace John Karia alizaliwa hapa nchini kabla ya uhuru kwa mama raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, lakini kwa upande mwingine baba yake alikuwa ni raia wa Somalia. Kwa msingi huo sasa, Bwana Wallace John Karia alikuwa ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa chini ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357 na rejeo la mwaka 2002. Wakati huo huo akiwa ni raia wa Somalia kwa kurithi kutoka kwa baba yake. Sasa ni matakwa ya sheria hii ya uraia ni kwamba mtu anapofikisha umri wa utu uzima basi na anapokuwa na hali hii ya kuwa na uraia wa nchi mbili basi aweze kuchagua kuukana uraia mmojawapo na kuendelea. Kwa yeye aliamua kuchagua uraia wa Tanzania na aliweza kuukana uraia wa Somalia, na idara inamtambua rasmi kwamba yeye ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini idara ya uhamiaji pia inapenda kutahadharisha umma kwamba ni vema katika swala hili la utambuzi wa nani ni raia wa Tanzania nani si raia wa Tanzania, basi hakuna namna nyingine zaidi ya kufuata sheria hii ya uraia ambayo hii haiangalii misingi ya dini, misingi ya kabila au wajihi wa mtu, muonekano wa mtu. Labda wanaweza kuona kwamba labda huyu mtu muonekano wake na mtu akaweza kutafsiri kwamba huyu labda atakuwa ni raia wa nchi fulani. Hapana, sheria tu ndio inatumika kuweza kuthibitisha uraia kama tuliweza kufanya katika swala zima la huyu ndugu Wallace John Karia. Lakini mwisho kabisa, idara inapenda kuchukua fursa hii pia kuzikumbushia taasisi mbalimbali na vilabu vya michezo hapa nchini kuhakikisha kwamba wafanyakazi au wachezaji wao ambao ni raia wa kigeni basi wako nchini kwa mujibu wa sheria na wanafuata taratibu za kiuhamiaji kabla hawajaruhusiwa kuweza kuanza kazi. Kama taratibu hawazifahamu, basi ni vyema kuweza kuwasiliana na ofisi zetu za uhamiaji nchi mzima au uhamiaji makao makuu, basi waweze kuelimishwa njia gani sahihi ya kuweza kuifuata. Asanteni sana kwa kusikiliza. Kuna aina mbalimbali za uraia. Kuna uraia wa kuzaliwa, kuna wa kurithi na wa kutajinisi au naturalization. Sasa kuna mazingira ambapo mtu anaweza kuwa na uraia wa nchi mbili. Ni katika mazingira kama haya kwamba mtu anazaliwa, lakini wakati anazaliwa basi yuko mzazi wake mwingine ambaye si raia wa Tanzania. Kwa hiyo sasa kama huyu mtu amezaliwa nchini ni raia wa Tanzania, lakini yule mwingine ni raia wa nchi nyingine, huyu ana fursa pia ya kuwa na uraia wa ile nchi nyingine kwa upande wa baba yake. Sasa sheria yetu ya uraia hapa sura ya 357 imekataza mtu mzima kuwa na uraia wa nchi mbili isipokuwa kwa watoto chini ya miaka 18. Watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 bado wanayo haki ya kuwa na uraia wa nchi mbili. Ndio maana unaweza kukuta watoto wengine wanakuwa na passport za Tanzania na passport nyingine. Lakini ikishafika umri wa miaka 18 itakulazimisha wewe sasa kuweza kuchagua uraia mmoja. Sasa ndivyo iliweza kutokea kwa Bwana Karia kwamba pamoja na yeye kuzaliwa hapa nchini na kuthibitika kwamba mzazi wake mama yake ni raia wa Tanzania, lakini alikuwa na asili ya Somalia kwa upande wa baba yake. Kwa hiyo na